Tunaambiwa atakayeepushwa na moto kwenye kazi ambayo tumepewa kufanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atulipe malipo mema siku ya Kiyama, huyo atakuwa amefaulu. Wama alhayatu dunya, hakika haikuwa haya maisha ya kidunia illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Na ni hakika maisha ya kidunia ni starehe yenye kudanganya. Kila mmoja wetu ana mambo yake mengi kishapanga hapa, lakini angalia umauti ulivyojificha, umekaa siri unakutizama. Shairi anasema anta tatlubu dunya wal mautu yatlubuk, wewe unawaza namna gani utaipata dunia, utajenga nyumba nzuri, utapata shamba zuri kubwa, utapata na gari na wake wazuri, ili upate kukaa katika maisha ya muda mfupi ya starehe inayodanganya. Lakini hujijui kwamba hii starehe inaye aliyoishikilia, kwamba leo wewe unapanga kujenga nyumba, unanunua kiwanja, unaondoka. Umeijenga nyumba hujapiga rangi, unaondoka. Umejenga nyumba hujahamia, unaondoka. Ndio maisha yalivyo, maisha ya kudanganya, starehe chache yenye kutudanganya. Kwa hiyo haya tuyabebe, tuyachukue kwa sura aliyotuweka Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunakumbushana tuwe tunaelewa. Na hakika aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema almu'min fatinun, mu'min ni mtu mwerevu, ukimweleza jambo anaelewa na analibeba, anaondoka nalo kulifanyia kazi. Kwa hiyo tutoke na sifa hiyo, tubebe haya machache ambayo tumekumbushana ya kwamba tuko ndani ya chumba cha darasa kwa kazi maalumu aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aje atulipe siku ya Kiyama, na ni kazi yenyewe ni kumwabudu yeye tu na si vinginevyo. Kwa hiyo ndani ya ibada hiyo tunahitajika tuimarishe katika familia zetu. Leo wewe unaswali, mkeo haswali, au mke anaswali, mume haswali, tusijiridhishe na hilo. Kama mke unasali, basi jaribu kwenda na mumeo taratibu, na yeye aingie katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mpate kutoka kuepukana na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na moto siku ya Kiyama. Je, wewe unasali, mkeo hasali, humpendi?